Hello guys, karibu tena kwenye channel yangu ya YouTube na leo nimewaletea video nyingine nzuri sana. Kabla tujaenda moja kwa moja kwenye video, naomba usisahau kulike, kushare na kusubscribe na kucomment. Video yetu ya leo inaenda kuhusu jinsi ya kutengeneza keki ya kilo 1. Kuna mtu mmoja alishawahi kuniuliza kwenye comment jinsi ya kutengeneza keki ya kilo 1, yaani vipimo vinavyohitajika kwenye kutengeneza keki ya kilo 1. Kwa hiyo makinika nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii, nitakuelekeza vipimo na kila kitu ambacho kinahitajika kwenye kuoka keki ya kilo 1. Kitu cha kwanza cha kuzingatia kwenye kutengeneza keki, kuna video nishakuelezea, lakini naomba nirudie. Kitu cha kwanza ni unga. Unga tunatumia unga wa ngano, ila unga wa ngano kwa Tanzania, sijajua nchi nyingine, kwa Tanzania kuna ule unga ambao ni wa Bakhresa ambao unaitwa PPF. Ule ndio unga mzuri sana kwa kutengenezea keki, yaani keki yako itatokea nzuri sana. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni unga, na huo unga kwenye keki ya kilo 1 tunaweka gramu 250. Kama una kile cha kupimia, kuna video nisha kuonyesha ile mzani wa kupimia vitu ukitaka kutengeneza keki au ukitaka kupika, kinunue alafu unapima gramu 250. Kitu kingine cha pili cha kuzingatia wakati wa kutengeneza keki ni sukari, na sukari tunayotumia hapa ni sukari nyeupe. Kwa hiyo tafuta madukani sukari nyeupe, na unaweza pia ukatumia sukari yoyote, sio lazima iwe nyeupe. Kama umekosa nyeupe, basi unaweza ukatumia sukari yoyote tu, ili mradi iwe sukari nzuri tu. Na kwenye sukari napo tunaweka gramu 250. Naomba nisisitize hapa kwenye sukari. Ukiweka sukari gramu 250, keki yako ndio itatoka kilo 1 kamili. Lakini ukiweka sukari chini ya hapo haitatoka kilo 1 kamili. Kwa hiyo kama wewe sio mpenzi wa sukari, unaruhusiwa kupunguza sukari, sio lazima uweke 250. Unaweza ukaweka mpaka 150, yaani isipungue 150. Kwa hiyo ukiweka 150 au 200 itakuwa sawa, lakini keki haitatokea kilo 1 kamili, itakuwa imepelea kama gramu 100 au gramu 50 hivi. Inategemea na wewe ulipopunguza, lakini hakikisha sukari yako isipungue 150. Lakini kama unataka keki yako labda ni ya biashara au ya nini, au unataka tu itoke kilo 1, basi tengeneza, utapima sukari ya 250. Kitu kingine ambacho cha kuzingatia ni Prestige ama Blue Band ama butter, vyovyote. Prestige, kama hauna Prestige unaweza ukatumia Blue Band, na Blue Band tunaweka kiasi cha 250 grams. 250 kumbuka ni kama robo. Kwa hiyo usije ukananili sana, 250 ni robo. Kwa hiyo Blue Band tutaweka pia ama Prestige tutaweka 250. Kitu kingine cha kuzingatia ni mayai. Mayai ni kitu muhimu sana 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 kwenye keki. Kwa hiyo mayai kwenye upande wa vipimo tunaweka mayai matano. Na yai ukiliweka kwenye mzani, mara nyingi waga nikitengeneza keki nikiweka kwenye mzani, yai moja linakujaga gramu 50, 53 na hivyo. Kwa hiyo tunakadiria kama yai moja lina gramu 50. Kwa hiyo kwa mayai matano ni 250. Kitu kingine cha kuzingatia ni baking powder. Na naomba nitoe angalizo sana, baking powder ni tofauti na baking soda. Zinafanya kazi tofauti. Waga keki za kawaida hatuweki baking soda, tunawekaga baking powder. Kwa hiyo nitakuja kuelezea baking powder, baking soda siku nyingine, samahani. Nitakuja kuielezea siku nyingine, lakini leo tukae na baking powder. Baking powder utaweka gramu 10. Hakikisha baking powder unaweka gramu 10, sio baking soda jamani. Yaani hapo kuna tofauti. Baking powder utaweka gramu 10 na usiongeze gramu, yani kwenye baking powder ukiongeza gramu keki inaweza ikatokea vitu vingine, na ukipunguza na yenyewe keki inaweza ikatokea vitu vingine. Kwa hiyo ndio maana nasema weka hiyo hiyo 10, na sishauri sana utumie measuring spoons au zile Vile vijiko ambavyo vinauzwa vinakuwa kama vya kupimia vile, usivitumie sababu vile havikupi kipimo halisi. Ndio maana nasema tumia measuring, ile measuring scale au kitchen scale ile ya jikoni, mzani wako ule wa kuweka betri ule sana sana, ndio utapata hiyo gramu 10 ya baking powder. Kwa hiyo naomba nitoe angalizo sana, ni baking powder sio soda. Kitu kingine cha kuzingatia, japokuwa hiki sio cha muhimu sana, ni maziwa ya unga. Maziwa ya unga yanaongezaga ladha fulani hivi kwenye keki, yaani kuna ladha fulani hivi ya tofauti inakuaga kwenye keki. Kwa hiyo maziwa ya unga tutaweka kijiko kimoja cha chai au teaspoon wanasema, kijiko kimoja cha chai tutaweka kwenye maziwa ya unga. Lakini kama hauna maziwa ya unga sio lazima, yaani nimeiweka tu, lakini sio lazima. Sasa hapa tutaona unga 250, Prestige 250, sukari 250, mayai matano ni 250. Jumla inakuja gramu 1,000. Hapo kwenye gramu 1,000 ni sawasawa na kilo 1. Kwa hiyo hapo utakuwa umetengeneza keki ya kilo 1. Najua unaweza ukauliza kwamba kwa nini baking powder hatujaihesabia gramu 10. Hatujahesabia kwa sababu gramu zake ni ndogo sana. Kwa hiyo yani itakuja keki ya gramu 1,000 na yani ukiongeza na ile kijiko cha maziwa. Kwa hiyo ndio itakuja hivyo. Hapo ndio utakuwa umetengeneza keki ya kilo 1 kamili. Mpaka kufikia hapo tumefikia mwisho wa video hii. Natumaini umejifunza mambo mengi, na kama una swali lolote, maoni yoyote, mapendekezo, unaweza uka comment hapo chini. Pia usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe. Kwaherini.